Hodi.
Karibu, karibu rafiki yangu.
Asante.
Mambo?
Poa rafiki yangu za wewe.
Salama rafiki yangu, karibu.
Asante, naona duka limejaa nini.
Duka limejaa shogangu, bidhaa kama zote unavyoziona hapa.
Mimi mwenyewe naona.
Ehe.
Naona kuna unga hapa. Hivi kwa nini kuna unga aina hizi zote tatu?
Tuna unga hizi zote tatu, kuna unga huu wa almond, kuna korosho na huu wa mbegu za maboga.
Mm.
Kwanza tumeweka unga za aina tatu tofauti kumbadilishia ladha mtumiaji.
Mm.
Leo unaweza ukaamua ukatumia korosho, kesho ukatumia wa almond, kesho kutwa mbegu za maboga, au ukachanganya kwenye mapishi yako kulingana na ubunifu wako wewe, ili upate kitu kizuri kitakachokufurahisha pia.
Wow.
Ehe.
Pia naona kuna Tosha Tea na organic green leaf. Hivyo tofauti yake hapo ni nini kati ya Tosha na green leaf?
Ehe, hapo umeuliza swali zuri. Utofauti wa hivi viungo ni kwamba kwenye Tosha Tea kuna stevia, yaani huu ni mmea ambao una ladha ya utamu. Kwa ukiwa huku kwenye Tosha Tea tumechanganya na viungo vingine.
Mm. Mm.
Kuna hiliki, kuna mchaichai na kuna tangawizi. Kwa hiyo mtumiaji atachagua yeye. Kuna mwingine labda hapendi tangawizi sana na huu tumeshaweka, anaweza akaopti akachukua hii stevia akaenda kuchanganya na viungo ambavyo yeye anapenda.
Mm.
Kwa hiyo inaruhusiwa.
Anavitaka. Okay.
Tofauti yake kubwa ni spice, kwamba huku kuna spice zingine ila huku ni mmea wenyewe wa stevia.
Wow.
Ehe, ni vizuri sana hivi viungo.
Hayo mafuta naona hapo olive oil, unsalted butter na coconut oil. Hivi unaweza ukapikia mapishi yote yale au kila moja ina pishi lake?
Ya, hapo kwenye upande wa mafuta unaweza kutumia kwenye mapishi yoyote yale kulingana na ubunifu wa mapishi ambayo unataka. Kuna haya ya mzeituni, haya ni mazuri sana kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mafuta yetu haya hayajachanganywa na mafuta mengine.
Mhm.
Kama una shida ya gesi, kiungulia, choo kigumu, unaweza kuyatumia kwenye chakula chako. Lakini vile vile kuna hii unsalted butter. Haya yametokana na maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo ni asili kabisa, unaweza kukaangia, unaweza kurostia kwenye mboga za majani au samaki unayatumia. Vile vile kuna haya ya nazi.
Mm.
Mafuta yetu hayajakamuliwa wala kuchujwa kisasa. Kwa hiyo ni asilia na yanaleta ladha nzuri kwenye chakula. Tumia kwenye kukunga mboga, tumia kwenye mboga za majani, tumia kwenye mapishi mbalimbali pia.
Mm.
Ni mazuri sana haya mafuta.
Mm. Sawa. Wow, asante sana kwa maelekezo yako.
Asante. Lakini bidhaa zetu zote hizi zinamfaa mtu yeyote ambaye ameathiriwa na magonjwa ya lishe au ambaye anapenda kula kiafya ili ajikinge na magonjwa.